Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nachukua nafasi hii kuomboleza familia, marafiki na watu ya Homa Bay kwa kifo ya Albert Ojwang ambaye alikuwa na miaka 31. Mheshimiwa Spika, leo ukiendesha gari ukikimbizwa na wakora, mahali utaenda kwanza kukimbilia uokoe maisha yako ni police station. Mheshimiwa Spika, sasa ukienda police station ya Kenya na utauawa, ukikimbizwa na wezi, utaenda wapi? Hauna mahali pa kwenda, kwa sababu mahali unakimbizwa iko kifo, mahali unaenda pia iko kifo. Hiyo ndio maisha tuko nayo leo. Mheshimiwa Spika, askari iko Kenya ni 108,000, askari polisi na askari ya utawala. Mheshimiwa Spika, mimi nikisimama hapa nikiwakilisha Marsabit, sitaki kulaumu polisi wote. Siku 5 iliyopita mahali inaitwa Loyangalani Lake Turkana, Marsabit County, watu 4 waliuawa. Na peana pole kwa hiyo familia. Kama polisi wanaitwa QRU, Quick Response Unit, hawajafika huko, saa hizi watu karibu 100 wamekufa. Nataka kupongeza polisi vile walifanya kazi hapo. Mheshimiwa Spika, miaka ya 1990, leo Governor Orengo alikuja mbele yetu. Yeye alikuwa juu ya Toyota Stout akitafuta constitution mpya. Na kama siku angekufa hiyo constitution hatungepata. Kwa hivyo ni mzuri serikali ivumilie kelele ya wananchi na Gen Z. Mheshimiwa Spika, nataka kusema hivi. Kuna watu wanasema kuna broad based government na wanataka kulaumu Rais Mheshimiwa Ruto. Kama wewe uko kwa hiyo serikali, kwa nini unalaumu Ruto? Wewe umeingia kwa serikali, uko ndani, kwa nini unasema Ruto, Ruto, Ruto? Si ufanya kitu hata wewe, kwa sababu umeingia kwa serikali, umepatiwa waziri, umepatiwa pesa, umepatiwa kitu mnataka zote mnapata. Usikae huko ndani halafu unajifanya kama uko nje. Ukiona mambo mabaya unalaumu serikali. Ukiona mambo mazuri unasema tuko kwa sio serikali. Wacha ku double deal. Kaa ndani ama kaa nje. Ukikaa ndani wacha kulaumu serikali. Wewe fanya kazi hiyo. Unasema rais, rais, rais. Rais anafanya.
Senator Catherine.
Thank you, Honorable Speaker, for this opportunity to speak.